Cup ugenini si rahisi, lakini mimi kama Mkenya nasikia poa na si nilikuwa nimetarajia kuchukua hii cup juu nimejipanga vilivyo. Siri ya mafanikio yangu ni kumsikiza mwalimu wangu na kufanya zoezi sana na kumuomba Mungu.
Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, mara baada ya mashindano haya kumalizika, tutarajie nini kutoka kwenu?
Kutoka kwetu kwanza nasema mtupigie, kuna kura ya tunapigania tuzo Afrika. So kwanza nyinyi kama Watanzania, hii mpira isikosanishe, iko hivyo, kuna leo na kesho, na nyinyi mashemeji. So pia sisi tunaomba mtupigie kura, pia tutafurahia sana juu sisi ni wamoja na football ni football. Tunatoka hapa tunaenda nje tunapatana na tena na hao wachezaji, tunakuwa mabeshte hapa imeisha, lakini lazima kila mtu asiwe kitu. Hii furaha yetu ni kwamba tulifungwa na Zambia juzi ndio tukakuja huku Tanzania. So sisi kama wachezaji ilikuwa haiwezi tufungwe juzi, tukamsekafa pia tufungwe, ingekuwa poa. So sisi kama wachezaji kisasi hamkujua. By the way, kuna mwanahabari mwingine alinihoji nikamwambia siri nitatoa after mechi. So siri yetu ilikuwa ni kuja kuua Tanzania kwao na kuchukua ubingwa after kupigwa na Zambia kwa qualifier ya mwisho semi final na Zambia 1-0. So hawa Tanzania hawa ndio walikuwa tumekuja kumalizia kisasi na imekuwa so sisi tumetarajia, hawa hawajatarajia juu juzi walifunga Uganda wakasherekea ni kama tumepatana nao, lakini sisi nasemaga 90 ndio itaamua na leo imeamua. So mimi
Ya ligi ya Tanzania za wanawake unazifahamu?
Nazifahamu.
Wewe ungependa kucheza timu gani endapo?
Mimi nisingependa yoyote, mimi nataka Tanzania. Si mimi nasema sisi ni mandugu na ni majirani. Sasa nitoke Kenya nikuje Tanzania, kwa nini tusitoke Tanzania na Kenya tuende majuu? Tusicheze hapa kama kina Samatta kina Olunga wetu. So hatuchezi hapa hapa nyumbani, at least tucheze pia tukiangalia juu. Ni unajua unaangalia pia kwenye watu pia wanacheza vizuri. Boli ikienda kwa Tanzania wakicheza vizuri tuko kwa Tanzania. Mtu akichengwa tuko kwa Tanzania. Huyu akicheza vizuri Uganda tuko kwa Uganda. Hao wote ni ndugu zetu.
Mimi chenye naweza sema nimefurahi sana kufika Tanzania na kuchukua hii kikombe. Nilijiamini na nilijiamini naweza.
Umeonekana kufunga magoli kila unapoingia. Umekuwa ukifanya mazoezi sana unapokuwa peke yako, mbali na yale mwalimu anayoyatoa.
Nafanya training peke yangu kama mwalimu hayupo.
Kwa sasa unachezea timu gani?
Vihiga Queens.
Chochote kwa mashabiki ambao walikuwa hapa?
Mimi naweza waambia tumeshukuru sana kwa sababu wametushabikia wengine.
Najisikia mzuri sana juu hii cup tulikuwa tumeitakia. Hakuna vile tunaweza lose Olympic then tukuja tu lose cup. Kwanza tulikuwa tumekuja tukijua tutabeba hii cup. Tunaogopa Tanzania. Sisi tulikuwa tayari kwa timu yoyote ambayo itashinda. Tulikuwa tayari kukutana na wao.
No, nyinyi nendeni, mkiondoka nyinyi hao.
Nasikia vizuri sababu sijawahi kuwa the best goalkeeper in this world. This is my first time. I'm very happy.
Neno la mwisho labda kwa mashabiki wa Kenya ambao wameshinda ubingwa na ungependa kuambia nini?
Napenda kuambia tunashukuru kwa support yao ambao wametupea na waendelee kusupport pia, wasituache hivi.
Makosa ambayo tulikuwa tumetumia yametugharimu. Mimi naambia Watanzania kwa sababu inabidi waipongeze timu yao kwa sababu hii ilikuwa ni mara ya tatu, kwa hiyo ni mara mbili. Kwa wale ambao walikuwa wanautafuta au sisi tulikuwa tunaotetea, kwa hiyo walikuwa na nguvu sana ni wale ambao walikuwa wanautafuta kwa wanajituma kadri ya uwezo wao. Na sisi tulikuwa tunajituma, lakini naamini ilikuwa sio bahati yetu sisi, kwa sababu ukiangalia mwanzo wa mechi zetu mpaka mwisho wa mechi, naamini hakuna timu ambayo inatuzidi sisi. Kwa hiyo yale makosa madogo madogo ndio yametukosa.
Niseme hakuna sababu kwamba alibadilika ndio maana tukafungwa leo. Hapana. Ni makosa ambayo amejitokeza. Nimesema goli la kwanza penalty, goli la pili alikuwa ameumia. Sasa kama alikuwa ameumia na ameshindwa kucheza, sababu ukikumbuka kama alienda chini kabla mpira hujaingia, sio? Ina maana kwamba goli lilikuwa liko tupu, yeye hakuwa golini. Kwa hiyo sababu hiyo inasababisha kukaa benchi. Kama ni mgonjwa, maana yake hiyo ni kitu kingine. Sawa, kwa hiyo hatukufungwa goli kwa sababu ya kipa amebadilika, no. Hatukufungwa magoli kwa sababu kikosi kilibadilika, no. Nimefikiri watu wangepongeza kwamba tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wengi na ni faida ya nchi yetu. Sasa wale wakubwa wanaanza kuonekana kwamba kasi yao ni ndogo zaidi ya hawa chipukizi. Nafikiri umeona the way Mashallah wana struggle, unamuona Mwanamisa anavyo struggle hivi sasa, kwa maana kwamba waliowazunguka nyuma ni vijana wadogo ambao wana flow game na kasi ya kutosha. Kwa hiyo tunataka na wale nao pia waje wa adopt na hii kasi iliyokuwepo sasa hivi ili tuweze kwenda mbele zaidi. Mashindano haya kwetu yalitusaidia kuweza kuona mapungufu yetu tukiwa tunajiandaa kwa nia ya dhati kabisa qualify AFCON ya 2020. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote, waandishi wa habari, kama kazi ambayo mmefanya sasa hivi, tusahau kwa haraka sana kukosa kikombe, sawa. Tushikamane wale tumeshikamana hapa kutafuta nafasi ya qualify kwa AFCON 2020. I don't know ni South Africa ama Congo.
Lakini kwanza kabisa mimi naenda lawama kwa kocha katika kuchagua. Soka la kike sasa hivi limekuwa. Kwa anapokuwa anachagua kwanza anatakiwa kujua hata sisi wa Tanzania tunafuatilia mpira wa kike. Kuna wachezaji kibao na hata mitaani tunachukuana kwa sababu wao wanachukua vikombe tunaleta uwanjani. Ndio kauli kama hii. Tunakuta wabovu tunaonekana wazuri. Tunapokutana na wazuri wenzetu tunashindwa kama hivi. Mwalimu apunguze mahaba.
Kwa kauli yako inamaanisha kwamba timu ya Burundi ambayo tulicheza nayo kama vile tulicheza na Sudani
Ile ni timu dhaifu. Ukiangalia Sudani ndo wanaanza japokuwa waliwahi kuchukua. Ukiangalia timu kama Burundi misukosuko kibao bado. Angalia hata mfano hai kwetu sisi. Hii ni Tanzania bara, lakini visiwani ilikuwaje? Hawakuwa katika maandalizi bora, wameonekana wako wabovu zaidi. Sisi tuna maandalizi. Soka letu limekuwa Tanzania kwenye upande wa wanawake sasa hivi mpira unaendelea kukua. Sisi tunafuatilia. Ila yeye kama mwalimu anatakiwa aangalie anapoita wachezaji wana matakwa gani. Mpira leo kuna baadhi ya wachezaji wa Tanzania wazuri wa kike wapo wangeweza kabisa. Kwa mwalimu anapoita asiangalie kwa sababu hawa wachezaji wanachukua vikombe ndio wanastahili kucheza national team. Hapana, national team haijaandaliwa kwa ajili ya mchezaji mmoja. National team kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa kuna wanawake ambao wenye haki ya kucheza national team, awaite, aache mahaba.
Kwa 2-0. Lakini ndio matokeo, mimi silaumu refa wala silaumu kocha, kwa sababu mpira una mambo matatu: kufungwa, kushinda, kupooza. Kwa hiyo nafikiria hawa wachezaji wamejitahidi, kikosi chake wamejitahidi kwanza kutoka hapo mwanzo mpaka hapa walipofikia, wamejitahidi sana. Mimi siwezi kumlaumu eti kocha sijui hajachagua watu wazuri, kwa sababu kuna watu wametoka robo finali, kuna watu wamefungwa hapa uwanja huu tukishuhudia, wamefungwa bao 13, 10 na ngapi sijui 9. Sasa sisi kufungwa bao 2 kwa finali sio mbaya, ingawa inaumiza kweli, timu imejitahidi sana, ila cha kumshauri kocha azidishe kutafuta vipaji vingine vya kuongeza nguvu tu. Baada ya timu hii, baada ya hawa aongeze na wengine, apite tena mitaani aongeze nguvu.
Timu ya kwetu lakini mamangu.
Najua ndio. Mimi nimekwambia nishachoka. Sasa wewe sijui nitaongea nini? Nishachoka hapa nilipo.
Nzuri ana ligi hapa hata national team alikuwa anaitwaga.
Nitaongea mwingine kule sio. Wewe niache tu sasa.
Yaani ajitafute mweusi lakini mama.
Sema haikuwa bahati yetu.
Ukiangalia mashindano
Mashindano ni mazuri na tumeyapenda na yako mazuri.
Wewe ni mama na inawezekana labda una mzazi wa kike, labda unachukuliaje sasa hivi taswira yako
Na kwa jinsi ninavyoona mimi wanajitahidi na nadhani tumepata fundisho. Mechi yani kama ligi ikianzishwa tena
Wengine saa tangia saa 8 tuko hapa, wengine
sababu hatukutegemea kama tutanyang'anywa ligi yetu, lakini kwa tuliwatokea ndio hivyo.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.